Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante.
Okay, bwana, miongoni mwa watu ama manabii walioweza kujizorea umaarufu hapa TZ ama hapa Bongo, naweza kusema Nabii Tito ni miongoni mwa watu walioweza kujizorea umaarufu mkubwa kutokana na matendo yake ama yale mambo aliyokuwa akiyafanya, na ndipo serikali iliweza kuingilia kati na kuweza kumzuia baada ya mambo mengine kuzuka ambayo yalikuwa ni ya uchochezi wa kidini. Lakini kwa sasa nabii ambaye aliweza kushika trending ama kuzungumziwa sana ni Prophet Lolangira ambaye inasadikika aliweza kutoa utabiri fulani ambao uliweza kuhusishwa na kifo cha aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini leo hii nimekuja na story mpya ambayo inamuhusu profeti huyu ama mtu anayejiita nabii. Na story hii bwana, kama bado hujasubscribe tafadhali usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata updates kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Utakumetisha zaidi ile kinoma noma. E bwana, baada ya utabiri huo jamaa ameweza kujizorea umaarufu baada ya kutabiri kwamba siku za mbeleni anaiona bendera ikishuka nusu mlingoti hapa TZ na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na baada ya kutokea lililotokea ameweza kujizorea umaarufu. Sasa hatujui kwamba ni mipango iliyokuwa tayari imekwisha pangwa na yeye akasafiria katika nyota hiyo, na sijajua ni maono gani anayatumia, lakini kupitia sakata linaloendelea kwa sasa kati ya msanii Rayvanny na Harmonize, kwa ile vuta ni kuvute inayomhusisha msanii Rayvanny kutoka lebo ya WCB ambaye kwa sasa ana lebo yake inayofahamika kwa jina la Next Level na Harmonize ambaye ana lebo yake Konde Gang, kuingia katika vuta ni kuvute ile ya Paula Kajala pamoja na Kajala kwa ya Rayvanny kusema kwamba ana video ambazo Harmonize ameweza kumtumia Paula za uchi ama za utupu, lakini pia sakata la Harmonize kumshtaki Rayvanny kwa kuvujisha sakata hilo. Sasa nabii huyu ameweza kuja na trending ya kutabiri kwamba anaiona tena bendera za ofisi ya pale WCB ikipandishwa nusu mlingoti. Na bwana, utabiri huu watu wengi wamekuwa wakiutafsiri ndivyo sivyo, na sijajua kwa wewe. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na utabiri huu wa kuiona bendera ya WCB ikishuka nusu mlingoti. Hivi ni nini atakuwa amemaanisha mchungaji huyu? By the way, nipende kushukuru ambao usubscribe. Kama hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi ile kinoma noma. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante. I'm out. Ciao.